Sisi Tabora United mwendo wa 3-3. Yanga si wanasema wao mwendo wa 5-5, sisi mwendo wa 3-3. Azam walitubahatisha, Azam walitubahatisha, walitubahatisha.
Namtaka Azam. Azam tulipofika kwao tulikuwa nusu. Walishabikia sana kwa kushinda goli 4. Ila hapa Tabora huwezi kukumbatia nyuki. Ushaona kukumbatia nyuki?
Yaani mtu hapa ni mwendo wa tatu. Yanga si wanasema nzuri 5-5. Sisi yani sisi Tabora United. Tabora United tunasema mwendo wa 3-3.
Ni hivi. Mpaka ugali tunaweka asali. Mpaka ugali tunaweka asali. Tunamtaka Azam. Azam waje.
Wa Tanzania Bara msimu wa 2023 2024 kati ya wenyeji Tabora United dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya umemalizika hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na Tabora United wameibuka na ushindi wa magoli 3-1, mabao ambayo yamefungwa na John Bain ambaye amefunga magoli mawili, lakini pia goli lingine likifungwa na Eriki Okutu. Bao pekee la kufutia machozi kwa upande wa Tanzania Prisons limefungwa na mchezaji Samson Mbangula kunako dakika ya 70. Mara baada ya dakika 90, mashabiki wa Tabora United wamepokeaje ushindi huu wa magoli 3-1? Kaka, habari?
Safi, habari kaka.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Suleiman almaarufu Nguguru Family.
Shabiki?
Shabiki wa Tabora United.
Matokeo haya umeyapokeaje?
Nimeyapokea kwa furaha kubwa na nikiamini tunazidi kupambana zaidi ya hapa tutapata matokeo zaidi ya haya.
Ndio, mchezaji gani umefurahishwa na kiwango chake leo?
Najim. Najim namkubali, ni namba 8 moja nzuri sana.
Amekichafua pale katikati.
Amekichafua pale katikati na ni mpira anaujua.
Sawa, huyo ni shabiki wa Tabora United, lakini pembeni yangu pia yuko shabiki wa Tabora United. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Deogratias Method.
Umeionaje mechi?
Mechi ilikuwa nzuri sana. Kwanza mechi ilikuwa na utulivu, afu isitoshe mashabiki na nini wachezaji wametupa kitu ambacho tulikuwa tunastahili. Kwa sababu Tabora tumemiss ligi muda mrefu sana.
Una imani na timu yako kwenye mbio za ubingwa?
Nina imani 100%.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Tunamtaka Azam.
Haya. Unaitwa?
Namtaka Azam. Azam tulipofika kwao tulikuwa nusu. Walishabikia sana kwa kushinda goli 4. Ila hapa Tabora huwezi kukumbatia nyuki. Ushaona kukumbatia nyuki? Huwezi hata siku moja. Kwa hiyo tunamtaka Azam akija hapa akishinda, tuna midfielder namba 14 kacheza Academy ya Real Madrid. Tuna Najim pale namba 8, umemwona namba 17. Unafinywa, unapigwa mwingi. Yaani hapa ni makashata kashata, nyama, samaki hapa unachanganya na asali. Sisi tunachanganyia nyuki na asali. Tunaweka nyuki na asali. Ni hivi. Tabora ukija hakuna chakula bila karanga. Sasa ni hivi, mpaka ugali tunaweka asali. Mpaka ugali tunaweka asali. Tunamtaka Azam. Azam waje.
Sikia nikwambie. Yaani Tabora walichokifanya leo hii tangu walivyoingia na walivyoanza na wamemaliza vile vile mwendo wa 3-3. Yaani mtu hapa ni mwendo wa 3. Yanga si wanasema nzuri 5-5. Sisi yani sisi Tabora United. Tabora United tunasema mwendo wa 3-3. Mwendo wa 3-3. Mwendo wa 3-3. Sisi Tabora United mwendo wa 3-3. Yanga si wanasema wao mwendo wa 5-5, sisi mwendo wa 3-3. Azam walitubahatisha, Azam walitubahatisha, walitubahatisha kwa sababu Azam walitubahatisha, walitubahatisha kwa sababu tulikuwa hatuko sawa, tulikuwa hatuko sawa. Sasa tumekamilika na mechi. Subiri niwaambie, punguza puliza, punguzani pressure, punguzani pressure. Sikia nikwambie mwandishi wa habari, Azam walitubahatisha akatupiga goli 4, tulikuwa pungufu. Sasa tumekamilika. Yanga wao wamepiga 5-5, Simba wao 3-3 5, mwendo wa 5-5 kama kawaida, ila sisi tunaendesha 3-3 3-3.
Majina naitwa Kalikela Malekela, natokea Kigoma. Nimekuja kuwacheki wadogo zangu hapa wa Tabora United. Na waambieje? Wamempiga nani huyo? Wamempiga Tanzania Prison. Ni mdogo sana, ni mdogo sana. Tanzania Prison tulimpiga kaka yao pale Mbeya City, tulimpiga pale Kigoma pale. Tukampiga kwao. Kwa hiyo sisi mashujaa wa Kigoma tunawaambia Tabora waendelee kuomwa hapo, waendelee kuomwa hapo. Watapigwa sana, watapigwa Tabora, watapigwa Kigoma. Na watangazia waje watukute, tumewasubiri sana.